Kumbukumbu zangu. Yeah. Hivi ndivyo ninavyokumbuka, hizi ndizo kumbukumbu zangu. Yeah. Hivi ndivyo ninavyokumbuka, siwezi sahau wema wako Mungu. Yeah. Siwezi sahau kule ulikonitoa, siwezi sahau upendo wako Mungu. Yeah. Siwezi sahau wema wako, wema wako Mungu. Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana. Oh, oh.
Nakumbuka nilikuwa wa chini, ukaniinua. Nakumbuka nilikuwa wa dhambi, ukaniokoa. Nakumbuka nilikuwa masikini, ukaniinua. Nakumbuka nilikuwa mchafu, ukanisafisha. Hey, siwezi sahau wema wako Mungu, siwezi sahau kule ulikonitoa. Siwezi sahau wema wako Mungu we. Hey, siwezi sahau Baba, siwezi.
Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana.
Baba,
Oh, oh.
Baba, Yesu we.
Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali,
Umeniokoa,
umenitoa mbali sana.
Umenitoa mbali, mbali sana.
Oh, oh.
Hey, mbali sana. Oh, Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyetukuka hata milele, tunakuabudu, tunakutukuza. Hatuna Mungu mwingine wa kumtegemea ila wewe peke yako. Kama kuna siku Mungu tunakuhitaji ni sasa. Kama kuna siku tunakutafuta ni leo, e Bwana. Kama kuna siku tunahitaji msaada wako ni sasa hivi, e Bwana. Twahitaji mkono wako sasa hivi. Twahitaji neema yako sasa hivi. Twahitaji kibali chako sasa hivi Bwana. Twahitaji uponyaji sasa hivi Jehova. Twahitaji nguvu zako sasa hivi Jehova. Twahitaji wokovu sasa hivi Jehova. Twahitaji ukombozi sasa hivi Jehova. Na achilia damu yako Yesu Kristo katika uwanja huu Jehova. Na achilia damu yako Yesu Kristo kwa wapendwa wako njiani wanakuja hapa. Na achilia ulinzi wako Jehova, walete salama na wafike salama. Na tena katika jina la Yesu, nahitaji ulinzi wa damu ya Kristo kwa ajili ya kila mmoja, kwa kila tendo litakalotendeka. Bwana jitukuze. Baba, kamata kila ulimi utakaosema hapa na kusema jambo. Wacha kila neno litokane na wewe. Wacha kila usemi utoke mbinguni, e Bwana. Wacha kila Baba, kila wazo utoke na wewe. Tunakamata kila nguvu za giza na kila ufalme wa shetani, tunauteka nyara kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote yaliinuka kinyume Baba na mkutano huu, tunayavunja vunja na kuyabomoa katika jina la Yesu, na tunaomba neema yako Yesu na ikapate kutawala, na ni kwa jina lake Yesu tumeomba. Watu wote sema amen.
Shindo huyu ni mwanafamilia kivipi? Lakini huyu ni ndugu yetu. Nataka kuchukua fursa hii kwa kanisa ili kuwakaribisheni nyote kwa ibada hii ya ndugu yetu ya mwisho ya kwenda kumsitiri. Mujisikie mko huru, tuungane na sisi, na tunasikia kufarijika sana tunapowaona, tunaona upendo ambao mko nao, upendo ndugu yetu alikuwa na watu. Huo ndio ufariji wetu. Na tunaposonga mbele kama familia, tumesema hatutaki siasa. Tumeona katika hafla nyingi kama hizi wanasiasa ndio wamepata mchezo wa kurushiana maneno, mwishowe inakuwa ibada inageuka ni ya kurushiana mawe kwa wanasiasa. Sisi tunachohitaji ni ufariji, lakini hapa tumekuja kwa ibada ndugu yetu, tumsindikize vizuri na tufarijike. Asanteni sana.
Wana tuko pamoja. Pili, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wote ambao wamefika maeneo hapa Ilole, Ng'ombeni, kutoka maeneo tofauti tofauti. Karibuni sana hapa na mjisikie mko nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wachungaji, wageni wetu na kutoka mbali na wenyeji, nimewakaribisha sana. Mimi ni Gladys Mwakweka, ni chairlady wa hapa Ng'ombeni. Nina ule uchungu sana, lakini Mungu amenitia nguvu. Acha Mungu aitwe Mungu. Karibuni sana na mzingatie welfare. Mahali ulipo, kuwa pamoja na wenzako. Kama huyu kijana angekuwa pamoja na wenzake, leo hii ingekuwa ni aibu. Kwa hivyo ushauri wangu ni huu: kama uko wapi, haijalishi uko wapi, kuwa pamoja na wenzako. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni sana.
Basi tupate welfare ya Voi.
Na sitajirudia, ila kuna mwenyekiti ambaye alikuwa haje, Mr. Jones Mwanyumba, lakini yuko njiani. Kwa sababu amepitwa na masaa, tutaendelea, hatutasimama. Kuna kikundi kinaitwa Jirani Mwema. Naomba mahali mlipo tafadhali msimame. Kikundi ambacho ndugu mwalimu pamoja na mke wake ni members wetu tena wa nguvu sana. Hebu wapigieni makofi. Tunatoka pale Mazeras. Okay, asante. Fanyeni mkono kwa just wave to them. Thank you very much. Tunatoka pale kijiji cha Mazeras, na katika kikundi hiki tuko watu 134, ambapo tuna mwenyekiti anaitwa Mwalimu Boniface Ngungi, yuko Mombasa kwa michezo. Tuko na naibu mwenyekiti anaitwa Jones Mwanyumba, yuko njiani. Mimi ni karani mpanga ratiba. Kwa hivyo japo kuwa mimi ni mwenyekiti wa kijiji, pia Mungu amepatia nafasi hiyo ya kuwa kwa welfare hii yetu nzuri. Ningependa kuongea kitu kimoja tu, kuwa sisi pale tuko watu kutoka sehemu mbalimbali, kabila mbalimbali, lakini sisi watu bagwani, tunaenda kwa laini moja. Kwa hivyo mahali huko, kama uko Voi sehemu yoyote, kama huko hapa Ilole, kama uko Wundanyi, kama uko mahali popote, just fix yourself to somewhere. Wakati ambapo kitaumana, wakati kitaumana utakukumbuka. Asanteni sana, na sina mengine ya kusema, ila nikimalizia nasema pole kwa Mama Sakina na watoto wako. Mungu awafariji, awatie nguvu. Bado tutakuwa na nyinyi. Mkimaliza, mkifika pale nyumbani, tutakuwa na nyinyi kwa maombi ya mwisho na shukurani kwa ajili ya tukio kama hili. Kwa hivyo msione mumepungukiwa sana, ni mumeachwa, lakini pengo hilo Mungu ataliziba na tutakuwa pamoja kila wakati. Poleni sana familia, na tutaendelea kuwa pamoja.
Wa kupanga, wa kuorganize kila kitu, wa kutayarisha, huku wanakijiji upande huu wakitusaidia. Kwa hivyo ningependa wale wote walikuwa kwa komiti ile ambayo ilikuwa inakaa kila siku Voi wasimame tu wawevu. Wale wote walikuwa kwa hiyo komiti wawevu. Wale wote walikuwa kwa komiti wasimame wawevu. Asanteni sana. Nitamwita Bwana Kaboko aje aongee kwa niaba ya komiti. Bwana Kaboko, karibu.
Basi kwa majina yangu naitwa Kaboko Dickson, aliyelala. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja naye katika uongozi wa chama chetu cha Kwetu Sacco, na kwa sababu sote tumekuja kwa hafla hii kwa meza kuu ambayo inaongozwa na wachungaji, viongozi tabaka mbalimbali waliofika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi kwa niaba ya kamiti naomba niwashukuru sana marafiki wetu kutoka sehemu mbalimbali za nchi hii waliotupa mchango yao in the absentia, tunawashukuru. Nashukuru pia wale wanakijiji pale Mazeras, jirani mwema, walitushika mkono sana katika yale yote tulikuwa tunashirikiana. Mimi sina la kusema bali ni kuwashukuru. Langu ni kusema Mwenyezi Mungu aliye mbinguni, aliyejaa hazina tele, awazidishie na msipungukiwe. Siku zote za maisha yenu muone rasilimali zenu zikiongezeka. Manake alama mlioweka kwa niaba ya ndugu yetu huyu Lewis, haki, hata nina uhakika sehemu ya familia watabaki na kumbukumbu kuona kwamba Lewis alikuwa na marafiki. Kwa hivyo kwa haya machache, Mungu wa mbinguni aendelee kufariji familia, aweke kituo katika mioyo yenu na faraja zake tele. Asante ndugu mwenyekiti.
Haya basi, kwa upendo mwingi eneo hili liko na MCA Bwana Igoitini, kama uko around. Haya, kama uko around tunapatiana pass kwa MP, area MP Bwana Shake. Haya, representative pia kuna. Tunasonga mbele kwa women rep, senator, governor. Basi kama hao wote hawako, Mungu ni mwema na kila wakati. It is well,
It is well
with my soul,
with my soul.
It is
It is well with my soul.
Head teacher Maili Kumi aje atoe pole kwa niaba ya shule ya Maili Kumi, kwa niaba ya walimu, kwa niaba ya watoto.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kanisa pamoja na wote mliofika ili tuweze kumwaga mwalimu mwenzetu. Kabla sijafanya hivyo, ningeomba walimu wenzangu wa Maili Kumi pengine wajonge hapa mbele ili tuweze kutoa rambirambi pamoja. Nitawapa nafasi waweze kusema majina yao, alafu nitaendelea.
Wanafamilia, waombolezaji, hamjambo. Jina langu ni Joseph Nyongesa.
Hamjambo nyote. Kwa jina ni Grace Mwakio. Hamjambo. Naitwa Joy.
Hamjambo nyote. Kwa jina ni Ethel Mlati.
He went on to say he will be our deputy head teacher with a warm smile on his face. I welcomed him Introduced him to Maili Kumi family, and since then he became part of us. With the strength and agility of the lion, he filled the system, jumping from one class to another. Within a few months, we saw the light on his face fade as the monster disease encroached his body system. As a family, we got concerned, vowed to help him get through. We tried to give him the support he needed. Early this year, when the schools opened for first term, Teacher Lewis reported walking with a support with a walking stick, and we were convinced all was not well. Yet again inquired from him what the problem was. We still encouraged him to seek more medical care, and his humble answer will be, "Madam, nimekusikia." He indeed went further to intense medical care. With all protocol followed, it was agreed Mr. Lewis get further medical attention in Nairobi, and this was around mid-March this year. Unfortunately, a few days for him to go for treatment, he fell seriously ill and was rushed to Mombasa, thanks to Kwetu Sacco, where they came in hand, and he was put in ICU for a week. He improved and was transferred to a general ward and later transferred to Moi Hospital, Voi. He was later discharged. On 2nd April, he developed complications, rushed to St. Joseph Ikanga, and by 8 p.m. in the evening, he went to stay with the Lord. So with fondness and love, we pray for you to have comfort, no disease and no pain. You will forever be in our hearts until we meet again, my deputy. Asanteni na Mungu awape nguvu.
Kofi la umoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi waombolezaji wenzangu, walimu wa shule zote mbili, ya upili na ile ya primary, na bila shaka wale wa chekechea mahali ambapo tunaanzia wako karibu na hii jamii, familia ya wachungaji, familia ya mwenda zake, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka wale walioko hapa maybe ni wachache, maybe quarter ndio hawanijui, lakini 70% bila shaka wananijua. Mimi ni mtoto hapa nyumbani, ni familia kubwa pamoja na my brother Lewis. Niko hapa kwa sababu ya kupatiana rafiki yangu wa karibu sana, ndugu yangu Lewis. Ndugu Lewis, niseme kwamba amekuwa rafiki yangu hasa akiwa hapa Dembo, na kila jioni tulikuwa tunapata supu pamoja hapa Dembo, ndiposa aende kupumzika nyumbani. Sasa baada ya kusikia kwamba rafiki yangu amelala, basi nikamuuliza Mungu hapo juu, kwani kuna rumu ya wale watu ambao hawajafika age ya kuretire? Shule zingine zaidi zimefunguliwa. Basi nikapata jibu, nikaambiwa kwamba Mungu hajui umri ama wakati. Nikatosheka, nikasema my brother, mwalimu wangu wa nguvu, Brother Lewis, apumzike kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukiwa nyuma tunamfuata. Leo tuko hapa kwa sababu tumeleta zile shares zetu. Hatukuja kuzika Brother Lewis peke yake. Tumeregesha shares zake kwa sababu ni matanga mengi yalienda, akizika, akipatiana pole, na sisi tumeleta shares zake, tumezirudisha ili kwamba tena nichukue zangu nikienda na mimi nikienda nikikutana na yule bwana ambao alikutana naye akalala. Nawakilisha hii Busi Kishamba Ward. Mimi ndio mwakilishi wa mama yetu, Mama County, dada yetu Lydia Mizigi Haika.
Na kwa neema ya Mungu mimi ndio mwakilishi kuanzia Sirienyi mpaka na Waronge, Wabundanyi, Wachavia, Wabura na Wamugange na Wabundanyi pia. Nichukue nafasi hii nipatiane rambirambi zetu za ofisi. Ni kwamba wakati tulipokuwa tukiongea na yeye ananiambia, kwani huyo mwalimu aliretire? Nikamwambia hapana, bado anachapa kazi, lakini Mungu amemuita kwa sababu kuna ofisi zingine huko juu, kila mtu atafuata taaluma yake. Akaniambia nipatiane pole jamii yote kwa ujumla na jamii ya walimu pamoja na wale wachungaji ambao wamezunguka ndugu yetu Lewis. Sina mengi, napenda niseme hivi, wale watu wote wa Ilole, Muombenyi, Kaya na maeneo yote ya Busikishapa, poleni sana, tuendelee kumtegemea Mungu na mwisho tupate uzima. Biblia inasema hivi, Isaya 35 mstari wa 10 nasema, na hawa waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata furaha na kicheko, huzuni na kuugua zitakimbia. Mungu awabariki.
Leo tuko na huzuni sana kwa sababu ya kumpoteza mmoja wa wakurugenzi wa kwetu, Mr. Lewis Kimari. Lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata liwe liwalo, Mungu atabaki kuwa Mungu. Kabla nizungumze, tuko na wale wawakilishi wa staff ambao wamechaguliwa kuongoza mambo ya welfare. Mr. Mike Mafundo nafikiri bado hajafika, ambaye ndiye chairman wetu wa welfare. Sijui kama yuko around. Kama hajafika, ndugu Elvis Mwachala atazungumza kwa niaba. Wacha nimpe nafasi ndio nimalizie kipindi hiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote, hamjambo? Kama mlivyosikia, majina yangu ni Elvis Mwachala. Jamii yote ya Kwetu Sacco, kupitia pia kwa wachungaji, waombolezaji wote, rafiki, basi napenda kutoa rambirambi zangu kwa niaba ya staff welfare ya Kwetu Sacco kwa kumpoteza director wetu Mr. Kimari. Pia ningependa kutoa rambirambi kwa kuwa mimi mahali na ofisi ambayo nafanya, basi Mr. Kimari pia alikuwa in charge, ambaye ndio alikuwa secretary katika kitengo cha credit. Kwa hivyo tumepoteza kiongozi wetu ambaye alikuwa ana uelekezi mzuri katika uchapakazi wake, na pia kama jamii ya staff wetu wote wa Kwetu Sacco, basi tumeweza kumpoteza kiongozi. Kwa hivyo kwa niaba ya jamii yote ya Kwetu Sacco na Kwetu Welfare, basi twasema pole kwa familia, tuzidi tu kumwomba Mungu kwa sababu yeye tu ndo mfariji wa kweli. Yangu ni hayo. Mungu azidi kuwabariki na Mungu awatie nguvu. Asante.
Thank you very much. Naweza keti. Basi staff wa Kwetu Sacco mahali mlipo, please mnaweza simama. Na kama mmesimama mahali, just stand. We can wave wherever we are. Ndio hao. Izingatiwe pia leo ni siku ya kutenda kazi. Kwa hivyo vijana wetu wengi sasa hivi wako kazini mpaka mida saa 6, ndio basi hamjawaona wengi hapa, lakini najua watatujoin baada ya kufunga kazi kule ofisini. Niseme machache kuhusu ndugu yetu Lewis. Lewis alikuwa si mwingi wa maneno, alikuwa mchache sana wa maneno, lakini kila alipozungumza alikuwa anaenda straight to the point. Alikuwa si mtu wa kubahatisha bahatisha. Kwa hivyo tutamkumbuka sana ya kwamba ni mtu akitaka kusema kitu anaenda straight to the point. Na pia alikuwa ni mtu jasiri. Huyo alikuwa ni soldier, fighter. Alikuwa si mtu hivi hivi.
Na wakati mwingi alikuwa anakuja ofisini hata wakati amelemewa na maradhi, na anakuja hata kwa mikutano. Kumbuka kipindi kingine amekuja akiwa amelemewa sana, hata tukasema ndugu yetu si urudi ukapumzike, na kweli akatoka akaenda kupumzika. Lakini unaona ule ujasiri ambao alikuwa nao. Alikuwa anaendelea na matibabu, lakini siku moja nikasikia familia imekuja ofisini, kapigiwa simu nikiwa nyanjani, maana wakati mwingi niko nyanjani kutafuta biashara, na kwamba familia imekuja, ndugu asikii vizuri sana, hajaweza kufika ofisini. Kaingiwa na wasiwasi, nikamwambia tarudi ofisini na nitaenda nimuone jioni. Basi nikafanya bidii, tukatoka na mkurugenzi mmoja na credit manager naitwa Bwana Mtange, nafikiri yuko around. Tukaenda kumuona, ndio yule. Tukaenda kumuona jioni. Tukifika pale tunamsalimia, anaulizwa na huyu unamjua? Anasema huyu ni jamaa bodaboda. Alipojiita mtu wa bodaboda nikajua hapa hakuko sawa. Kakaa pale na tukaomba, katoka, tukamtafuta mwenyekiti, tukamwambia unajua ndugu yetu asikii vizuri sana. Baada ya kushauriana, at least mwenyekiti akatushauri huyu bwana tumtransfer Mombasa Aga Khan. Basi kesho yake asubuhi kapelekwa kule Aga Khan. Naendelea na matibabu pale akiwa ICU kipindi cha karibu wiki mbili hivi. Mimi mwenyewe pia nilimfuata Mombasa kule hospitali kwenda kumtazama. Nilipofika pale kagundua kwamba bado ni fighter. Maana alikuwa anajaribu awezavyo aweze kucommunicate, kuonyesha bado alikuwa na ari ama moyo wa kuweza kustahimili machungu ya ugonjwa. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu yuko na siri yake kwa maisha yetu, ambayo hiyo siri hakuna mtu anaijua. Sisi tutapambana kama binadamu, tutoke twende hospitali, tukimbize mgonjwa hapa, tumkimbize pale, lakini wakati siku za mtu zimefika mwisho, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anapanga. Hivyo basi sisi tunazidi kushukuru kwa ule muda Mwenyezi Mungu ametupa tuweze kuwa na Lewis kama mkurugenzi na kiongozi katika chama. Uongozi wa chama ni wakurugenzi 12 peke yake, na hivi ameondoka mmoja, tumebaki na 11. Kwa hivyo pengo kubwa sana katika chama cha Kwetu Sacco, na hasa hasa wale ambao tumefanya naye kazi karibu kabisa. Mimi kuombea familia, Mwenyezi Mungu aweze kuwa nanyi kwa kipindi hiki. Mndungu seredenda sanya katikati yenu, mama na watoto, tunajua mmeachwa, muwe kitu kimoja. Familia mwashike mkono. Tunajua sababu za Mwenyezi Mungu ni nyingi, lakini utaweza kusonga mbele kama utamtegemea Mwenyezi Mungu. Kama shirika tuko na taratibu zetu. Wakati msiba umetoka, basi mama mjane kufika kwa ofisi ili tuweze kuangalia yale ambayo shirika huwa imeandaa kwa sababu ya wale wametuacha. Asanteni sana, siwezi kuongea zaidi ya hapo.
Kanisa, viongozi mbalimbali walioko hapa, wana kijiji wa Ilole na wananchi wote kwa ujumla, Bwana yetu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tutasema tuna huzuni kubwa kwa sababu tumeachwa na ndugu yetu Lewis, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii siku yeye aliandaa tangu kuumbwa kwa dunia, na alijua kwamba leo tutakusanyika hapa kwa ajili ya sherehe ya ndugu yetu Lewis. Kama mlivyosikia, mimi naitwa Simon Mbashu, ndiyo mwenyekiti wa shirika la Kwetu Sacco,
Na nimeandamana hapa na wakurugenzi wenzangu kama mlivyotajiwa, huwa tuko 12. Naamini hapa wale 11 tuliosalia tumefika, labda iwe tu mmoja amechelewa. Ningeomba wale wakurugenzi wa Kwetu Sacco msimame na mjongee hapa mbele tafadhali. Kwetu Sacco directors. Ya, wanapojongea, sisi kama directors pia ni delegates. Tuliona labda tutakuwa wengi sana tukija sote wakati ule, lakini hawa directors pia ni delegates kama vile wale waliojitambulisha hapa mbele. So ningependa kwa sababu leo ni siku yetu na Lewis, nichukue nafasi hii nialike hivi vitengo tofauti. Nitaanza na kitengo chetu cha supervisory. Madam Chair wa supervisory ataongea kwa niaba ya hiyo komiti ya supervisory baada ya kututambulisha kwa hiyo kamati. Karibu.
Kwa kanisa, familia na waombolezaji, hamjambo. Kwa majina najulikana kama Joseph Kianda. Mimi ni delegate huko upande wa Kasigau na pia director kutoka Voi Sub County. Poleni sana.
Kwa familia na marafiki, poleni sote. Kwa majina mimi ni Mary Mshote, natoka sehemu za Ronge kama delegate, na katika kitengo hiki cha supervisory niko Mwatate Sub County. Asanteni.
Okay, so nafikiri mimi nitazungumza kwa niaba ya supervisory committee. Ni kwamba kwa mama mjane na familia yote, poleni sana na tuwe pole sote. Tumeishi na ndugu Lewis kama ndugu yetu na hungejua ya kwamba ako kwa kitengo kingine. So jambo ambalo mimi ningeweza kuwaachia ni kwamba kuna wimbo katika chumbo Rakuelae, wale Waanglikana wako hapa, wimbo wa 158, kwa Bwana ni kukuvisa, hakuna ndukungi kuzima kukuvisa na kukuegeka. Na manya hata kila mtu ameketi hapo, si amekalia kiti hicho, kiti kimetengenezewa mahali pa kujiegemea, na nataka kuwaambia kwamba kwa Yesu ndio mahali pa kuegemea, hakuna mahali pengine ila tumtumainie huyu Mungu. Asanteni na poleni sote.
Asante Madam Chair Supervisory. Hiyo kamati nyingine ambayo inafuata ni kamati ya audit ambayo inaongozwa na Brother Kaboko, naye pia atatutambulisha kwa wenzake alafu aseme machache.
Kwa familia, meza kuu ya wachungaji, waombolezaji waliofika mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kaboko Dickson. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi, yani kwa Kiingereza Audit Committee, na nafanya kazi na wenzangu wawili pamoja na mimi tunakuwa watatu. Niko na mwandishi ajitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kanisa, familia, waombolezaji wote, wacheni tufarijike kwa hayo. Mungu mwenyewe ndio kimbilio, msaada wa karibu wakati wa challenges kama hizi. Kwa jina ni Darius Mwadime, ni nami pia katika board ni secretary wa audit. Kwa hivyo wenzetu wametuacha, sisi tuliobaki, Mungu aendelee kutushika mkono na kututia nguvu na moyo, na kwa familia mshikilie Yesu ambaye hawezi kuwaacha. Mimi ni natoka pia Taveta, Kimorigo, ni delegate huko na pia board member. Thank you.
Hamjambo nyote. Naitwa Jamila Matata, delegate na board member kutoka Taveta. Nasema poleni Poleni sote kwa ajili ya msiba huu wa ndugu yetu Lewis. Mungu atuzidi kutufariji sote.
Lewis tumefanya naye kazi kwa muda mwingi, yale alipitia Mungu ndo anajua, na Mungu kumpumzisha kwake aliona ni vyema iwe hivyo, manake makusudi ya Mungu hatuwezi tukayakosoa, manake sisi wenyewe ni kama tuko katika boma kama deka maranu maya mnduko maranu padazigana ni ng'ombe ya ifwani kwa mulungu wa chijeo bonie chamboye. So mimi langu ni kusema wacha mapenzi ya Mungu tuyakubali, na zaidi familia sisi tutaendelea kuwaombea, manake tukiwa wengi hivi mnafarijika, lakini tutaondoka sote na mtabaki kama familia. La muhimu, jiegemeeni kwa Yesu, manake kwa Yesu ndio chemichemi ya tumaini, na hapo ndo kuna uzima, na hapo ndo kuna amani, na hapo ndo kuna utulivu. Masikio yenu muyazibe, msiyasikie yale ambayo yatakayetoka kona moja ama nyingine. Na zaidi familia, endeleeni kushikana mkono zaidi, hata kusio na tofauti baada ya ndugu yetu huyu tumemstiri. Mungu wa mbinguni awabariki, atetee jamii hii na barikiweni sana. Asante mwenyekiti.
Asante sana Brother Kaboko. Kamati ambayo wameondokewa na memba wao ni kamati ya credit. Kwa sasa nitamuita mwenyekiti wa credit committee ili naye afike hapa mbele. Najua kwake kuna pigo kubwa, lakini naomba Mungu amstiri.
Poleni sote. Kwa majina ni Dishon Mwale, na aliyelala tulifanya kazi naye muda mrefu sana katika hii kamati, nikiwa mwenyekiti, yeye pia alikuwa bado ni sekretari wetu. Mwishowe ndio nikampokeza ndugu yangu hapa Njuri, na tulifanya kazi naye vizuri. Ni huzuni kubwa kwa familia, poleni sana.
Ya ndugu yangu Bwana Lewis, tulikuwa marafiki wakubwa. Pia nilipata bahati ya kujuana na familia yake. Nasikia kushindwa kiasi kwa sababu mahali pote tulikuwa alikuwa mcheshi sana sana, na pia alikuwa anachapa kazi yake vizuri. Lakini vile tunavyojua maisha ni kwamba sisi tunapanga, lakini pia Mungu anatupangia. Nataka kutoa rambirambi kwa familia, ndugu na marafiki. Mungu wa mbinguni aliye mfariji mkuu aendelee kutufariji. Asante.
Asante ndugu Njulu Chris. Sasa tuko katika kamati nyingine ambayo tunaita Finance and Administration. Kamati hii inajumuisha mwenyekiti, naibu wa mwenyekiti, mwandishi na mweka hazina wa chama. So ningeomba hawa wenzangu nao wajongee mbele ili watoe rambirambi zao kabla hatujatamatisha. Wacha tuanze na treasurer.
Kwa kanisa na familia na waombolezaji wote, na wasalimu tena, hamjambo. Nami nimejitambulisha ni Dishon Mwale, na kwa neema ya Mungu mimi ndio mweka hazina wa Kwetu Sacco na director kutoka Taita Sub County. Poleni sote.
Waombolezaji pamoja na wenye kufiliwa, hamjambo. Kwa majina anaitwa Dalmas Mzae, Ni mwandishi vile mmeelezwa, na ni delegate Mwatate Sub County, delegate retirees Mwatate Sub County na director Mwatate Sub County. Asante.
Asante sana. Mimi majina yangu ninaitwa Alfred Mlolwa na ni naibu wa mwenyekiti. Huyu kijana Kimari nilimjua kitambo sana, na kwa sababu kuna mimi natoka Mbololo Wongonyi specifically, na kwa sababu ya ule ukoo wote kuanzia Mkochuni mpaka Wongonyi, huwa alikuwa ananiita nkoo. Na mimi nataka niseme hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea chini ya mbingu Mungu hajui. Na kile kitu ambayo Yesu alituachia ni upendo.
Hamjambo nyote. With the Kwetu Sacco family, ningependelea kusoma tribute to Mr. Lewis Kimari. We gather here today with heavy hearts to pay tribute and to a remarkable man, Mr. Lewis Kimari. Lewis was more than a teacher. He was a mentor, a community pillar, and above all, a friend to many. As a board member to Kwetu DT Sacco, he served with passion, integrity, and ever-present smile, and lifted spirits even in the most challenging moments. He had a quiet personality and brought wisdom, calm, and thoughtful insight to every board meeting. He believed in people, believed in empowering community through financial literacy and cooperative growth. His voice always carried reason and a presence brought unity. But what stood out most about Lewis was humility. Despite his many accomplishments, he remained grounded, always ready to lend a helping hand, share a word of encouragement, or simply brighten the room with his warmth. As Kwetu Sacco family, Lewis was not just a board member, he was a family. His legacy will continue to live in the value we uphold, the project he helped guide, and in the hearts of all who had the privilege to work alongside him. We extend our deepest, deepest condolence to the family, colleagues, and all who mourn him today. May his soul rest in eternal peace. And may his memory continue to inspire us to serve with the same love, commitment, and smile.
Na kwa mengi alituambia anamtegemea Mungu na anajua Mungu amempangia yale mema. Kwa hivyo hiyo ndio imani sisi tumebaki nayo, kwamba pale Lewis anapoenda lazima pawe ni mahali pazuri, kwa sababu kama vile imesema pale kwa posta yake ni kwamba yeye amemaliza kazi, amelinda imani yake na pia ameshinda ile race ama mbio amezipiga. Kwa hivyo sisi kama Kwetu Sacco tuliamua kwamba siku ya leo tutajitokeza hapa kwa wingi, na nashukuru kwamba tumekuja sote wale directors 11. Tunajua leo ni siku ya mwisho tutaagana na ndugu yetu Lewis, lakini kwa yale ambayo tulifanya naye yatabakia kama kumbukumbu, na kwa yale ambaye Mungu ametuwezesha kushughulika mpaka wakati huu kuona kwamba sherehe yake imefana, pia sisi tunajisikia kwamba lile jukumu alitupatia pia tumeliwajibikia kulingana na vile Mungu ametuwezesha. Ni vizuri tumwamini Mungu. Ni vizuri tusameheane mahali pa kusameheana, kwa sababu hiyo pia ilikuwa ni sifa moja ya Lewis. Wakati wowote kama ameongea ama kama amefanya kitu, akiona kwamba labda amekosea, atasema mtanisamehe, lakini naomba mnisamehe. Kwa hivyo msamaha uwe katika vinywa vyetu wakati wote, wanafamilia, walimu ambao tumewachwa na Wale wengine wote ambao maisha ya Lewis yameguswa. Masomo hayana mwisho. Mimi binafsi kwa sherehe hii ama kwa shughuli hii nimejifunza mengi. Ninaamini pia kila mmoja ambaye amepata fursa ya kufika hapa lazima kuna mengi amejifunza. Tuna imani kwamba tutaacha ufariji wa Mwenyezi Mungu. Tutaacha Mungu akiendelea kufariji familia hii, akiendelea kuwajazia pale pamepunguka, pale kuna bonde, na imani yetu inatuambia kwamba kuna siku tutakutana tena na Lewis. Japo jana tulifundishwa akienda sasa hivi ameenda. So mtu yoyote akija leo jioni akisema yeye ni Lewis, ama aje wiki ijayo aseme yeye ni Lewis, huyo siye, kwa sababu Lewis kazi zake zimeisha, hana jukumu wala hana mamlaka yoyote. Hata sisi hatumtarajii tena kwa board.
Tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya, haleluya.
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
All protocol observed. Praise God. Amen. And good afternoon. So I'm going to read the eulogy about my dad. His birth. The late Lewis was born on 10th October 1969. He was the firstborn of the late Donald Kimari and Fen Madam. He was among the family of eight, named Caroline Malemba, David Mwakichi, John Mahanga, Linet Manga, Mary Chao, Masdin Mwaluma, and Danson Mngod. Education. The late Lewis started his primary at Makondo Primary School, Mombasa. Later he finished at Mkwachuni Primary School and joined Mwaktao Secondary School and finished his secondary education. Work and career.
The late Lewis in 1990 joined Shanzu, where the last post was in Maili Kumi Primary School as the deputy teacher. Marriage. Lewis met the love of his life, Sakina Nyambo, and they got married in 1996. He was blessed with 3 daughters and 2 sons, namely Josephine Sau, Fatuma Mwenga, Feni Madango, Amis Nyambo, and Donald Kimari. And also was blessed with 2 grandchildren, the late Jamal Dida and Serena Fans. Illness. The late Lewis Kimari had a healthy life until 2025, when he started become weak and he was diagnosed with diabetes and high blood pressure. He gallantly fought until his demise on 6th April 2025 while he was in hospital at St. Joseph Shelter of Hope. And thank you.
Kofi lake moja.
Asante. Tupate Rachel.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kuhusu madada. To our dear brother, you have been our protector, our confidant, and our partner in crime. Growing up with you brought so many unforgettable memories, and through the years, we have remained our constant.
Good afternoon. Nitasoma ya brothers. Brother, you are our teammate, our rival, and our greatest ally. We've shared laughter, lessons, and countless adventures. We've always had our back, and we've always had yours. Through thick and thin, you've stood as a symbol of strength and brotherhood. You are more than a family. Na mimi ni uncle yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Nitaenda kusoma tribute ya mama yangu na madada zangu na yetu sisi. Nitaanza ya sons. The passing of our father left a void in our lives that is impossible to fill, but his memory is a constant source of light and guidance. Even during this time that were being tested. However, the most we can pray that our message reaches him in heaven. God knows how much we miss him and how much we dream that we can hug him one more time. Our father was a man of integrity. He believed in doing the right thing, even when it would be hard or unpopular. His honesty and strong moral compass were clear in everything he did, from his career to his relationship with family and friends. He taught us that integrity isn't just about honesty, it is about being true to yourself and your beliefs. May your soul rest in peace, Major. Daughters, Dad, you are my first hero and my lifelong protector. Your wisdom, humor, and love shaped the woman I am today. You showed me what unconditional love looks like and taught me to be strong, kind, and courageous. I carry your lessons with me every day, and your presence lives on in every step I take. Wife, to my beloved husband, you have been my rock, my partner, and my best friend. Your strength, love, and unwavering support have been the foundation of our life together. You taught me what true partnership means, and through every joy and storm, you've stood by my side. I'm forever grateful for the life we have shared and the love that continues to grow with each passing day. Amen.
Inua mikono yako juu kwenda mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ni Mungu amekupatia siku hii, ni Mungu amekupatia wakati huu mpendwa. Hebu sema neno mbele za Bwana, manake Mungu yupo hapa kuhudumia leo. Mungu amekuja kukomboe, Mungu amekuja kuokoe mchana wa leo. Nena neno, mwambie Bwana naja kwako, tukabidhi mbele zake njoo sasa hivi, kwa sababu utakapolala kama ndugu yetu, ndugu yangu, utakuwa na wapi Jehova? Anza kupatana na Mungu sasa ukiwa hai, maanake kita hemtikosika, hautapata nafasi tena ya kutubu.
Haujapata nafasi tena kupatana na yeye. Wakati wa kupatana na Mungu ni sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tupatie wimbo hapo. Na usimame upige makofi jamani. Hey.
Mambo yote yamenijulisha,
Ni salama rohoni mwangu.
Nionapo amani
kama shwari, kama nionapo shida, kwa mambo yote yamenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Ni salama rohoni mwangu.
Tuimbe salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tusifu salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ingawa shetani
ananitesa, sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Tuimbe salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Bwana himiza
Siku ya kuja Bwana itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu.
Bwana himiza
Siku ya kuja Bwana itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tusifu salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tuimbe salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tuimbe salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tusifu salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Na sadaka nategemea daima, yote chini ya giza, Mwokozi atanitosha. Na sadaka nategemea daima, yote chini ya giza, Mwokozi atanitosha. Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Salimia mwenzako, salimia mwenzako, salimia mwenzako mpendwa, salimia. Nimeona watu wakija hapa wakimwona marehemu mpaka wengine wanapiga shuruti, yani wanatamani kumsalimia lakini itakuwaje? Haiwezekani. Basi kusalimia mwenzako hivyo, basi unaweza ukaketi. Bwana asifiwe sana. Niko mbele zenu, naitwa Reverend John Wazeni wa kanisa la House of Kings hapa Padembwa. Bwana Yesu nikuba. Kwa niaba ya watu wa Dembwa, wapendwa, mmekutoka mbali na karibu, jisikieni mko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Cha pili, mkajisikie mko half heaven. Amen. Yaani mko katikati ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yaani hivi leo umefika katikati ya wapi? Ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa unaamua uende ama ukae. Jina la Bwana libarikiwe. Si uende ukufe, a a. Si a a. Uona leo. Bwana asifiwe sana. Ukae wa mbinguni ama ukae wa wapi? Wa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo tumefika sasa. Yaani tumefika katika kisima cha maamuzi. Tumefika nafasi ya kuamua. Bwana asifiwe sana. Unataka uzima wa milele? Haya basi. Hautaki? Haya basi. Bwana asifiwe sana. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Hamjambo. Mwasindamana. Bwana asifiwe sana. Unajua ni kujua Mungu kweli ubariki watu. Yaani mtu anakataa kuokoka kabisa, basi Mungu anabariki na pombe. Anakunywa kabisa. Maana alisema kama unataka kuroga roga. Na kama unataka kujichafua chafuka. Yeye alisema. Bwana asifiwe sana. Kama yani zidi kuwa hivyo, uzidi kuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu bariki watu, wapendwa. Mungu bariki watu. Bwana asifiwe sana. Unaona sisi wachungaji tunapeleka magari na wachawi pia wanapeleka magari. Na yule mwingine alikuwa anakuonea juzi akakunyang'anya pesa, anapeleka magari. Bwana asifiwe sana. Mungu bariki watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Hayuko kama wewe kama mimi, unaangalia huyu hapana, huyu hapana. Mungu anabariki wote. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka leta wachungaji watoe pole zao. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nataka nianze na mke wangu mwenyewe. Tunaanzia Jerusalem. Amen, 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 amen. Welcome my dear. Huyu ndiye mwanamke mzuri kabisa. Ananipenda sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpungeni mkono jamani. Salimia mwenzako, msalimie nimesalimiwa na Dorcas. Msalimie kama hataki mpigie, mpatie high five, mwambie mmemsalimia katika jina la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nami venye mmesikia kijiji changu ni hichi cha Mng'ombeni. Hata pia mimi mwenyewe nataka tu kupewa pole. Pia mimi mwenyewe nimepatwa na hii hali. Bwana Yesu kasu. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi sina mengi. Mungu wa mbinguni awabariki. Jambo tu nataka kuacha na nyinyi upendo. Penda mwenzako, penda ndugu yako, penda mtoto wako, penda mume wako. Jina la Bwana litukuzwe. Mpende sana. Kama mahali amekosea msamehe, kwa sababu hujui kesho. Venye mimi utaniona kesho utaweza kuambia kesho nimeenda wapi. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki.
Piga makofi, huyu ndiye wa kwangu huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Mami umeachwa na daddy, wewe si mjane. Manake uko na watoto mamangu. Wewe si mjane, uko na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maofuta hilo, wewe si mjane. Wewe tena si mwachwa. Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni ambaye tunamwabudu atachukua nafasi na utakuwa na maisha mazuri, maisha kupendeza, wapikia msomaga mpaka nikunkunde msoma putu. Putu msoma putu. Bwana nikuba. Kwa hivyo msikana shida ingi. Msikisindalila wala kupata shida. Mungu tayari amechukua nafasi. Amechukua steering yako mamangu, anakuendesha vizuri na utamwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Wachungaji karibuni. Wachungaji karibuni. Wale mko karibuni. Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Pascal Kamunde, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Natokea maeneo ya Usi. Nashukuru Bwana kwa neema hiyo. Nimekuja hapa kwa sababu ya faraja kupitia mwalimu wetu ambaye Mr. Kimari. Jinsi historia imesema ya kwamba the first school alifundishwa huko kwetu wakati nilipokuwa na join class 1. Bwana Yesu asifiwe sana. So pole mami pamoja na watoto, ya kwamba Mungu awatie nguvu na Bwana awafariji. Jambo la kwanza, jinsi mzee ameondoka, mmewacha tu na Mungu. Mtazameni Mungu, na ushauri wangu naotoa katika mji huu, unapokuja kuona familia hii, lete neno la amani na kupata kuwatia moyo. Bwana asifiwe sana. Namaliza na salamu tu za mwisho za Mheshimiwa Seneta, pokea na mrembe zake, ametuma na sadaka ya ufariji. Bwana abariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Na usalimia nyote katika jina la Bwana Yesu. Nami nasikia kushukuru Mungu kwa mchana mwema wa leo, na kwamba alikuja akaniokoa, na zaidi ya yote kwa neema yake amenifanya kuwa mchungaji wa kundi la Redeemed Church hapa Dembo. Na Mr. Lewis nilimjua sana, maana mimi natoka Vusi Mchango, lakini nimekaa Dembo tu sana, kwa hivyo namfahamu vizuri. Hii familia pia, hii familia naifahamu vizuri pia, hata niko na washirika, ndio maana niko hapa nimewafuata. Kwa hivyo langu lile nitawachia nini? Ya kwamba ande nyauhuvuru mwengu wasini mbato na dabeza mlovori kutana na bakundwa, lakini dijineke ngolo nazidi kulomba Mlungu uko na ndigrose ya kwamba udimishe vuloli kwamba kidamchen undundu mama sasa iri. Jina la Bwana na linuliwe, ya kwamba wote tumekuja tufariji, lakini baada ya hivi tutaondoka. Kwa hivyo nataka kuambia familia kwamba wacha Mungu abaki mfariji, na atawashikilia, ataweza kuwatetea na atawapigania, na mwisho mtashinda. Kwa jina langu naitwa Anna Msaga. Mungu wa uzima awabariki.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante mchungaji. Mimi ambaye nimesimama na wangu Samson Mwairuba. Samson Mwairuba. Bwana Yesu kaso. Kwa huyo ambaye amelala yambanga mgoso hapo, na kama si mke wangu, mke wangu yuko pale. Mimi ni mchungaji kutoka sehemu za Msau Rahai. Bwana Yesu kaso. Aliyelala aliokokea Mambura. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bantu wa Mambura naibona wengi sana. Hebu gorunyi mkono. Bwana Yesu kaso. Mkake kabla hajamuoa, ndugu yangu kama hajamuoa mke wake alikuwa family friend wa familia yetu. Huyu akawa rafiki yangu wa karibu wakati alipokuwa Mambura. Huo sina mengi kigora, lakini naora tu dimzila ni Mulungu. Bwana Yesu kaso. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwangalie Mungu tu peke yake. Mambo ni mengi katika ulimwengu huu ambayo ni ya kuvunja moyo, ya kutatiza, lakini tunapoinua macho yetu tumwangalie Mungu tunapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kusimama bora na kudeda ni Mulungu. Bwana Yesu kaso. Kama si Mungu hatutaweza, hata watoto hawataweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia watu wa kwetu Sako wakiongea, alikuwa ni mtu wa karibu, na ndivyo ilivyo. Alikuwa ni mcheshi, ni mpenda watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulikuwa na branch yetu hapo Togoloni, alikuwa anashiriki hapo, alikuwa ananiuliza ushauri. Huyu ni mkubwa wangu, lakini alikuwa ananiuliza ushauri. Mungu awabariki sana.
Asifiwe tena. Nafikiri utauliza huyu mchungaji ni upande gani? Si ni kweli? Hey, maana nimeamka kama mchungaji. Mimi nawakilisha kanisa la ACK. Na najua hapa limewakilishwa hapa na malelida wengi wamesimama, Vusi, Chipukishamba, Josa wamesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najua katika hali hii ya msiba ikitokea, hatujui kanisa wala hatujui madhehebu. Si ni kweli? Tunajua tu tuende tupatiane faraja. Kwa hivyo mimi nawakilisha kanisa la ACK lote kuanzia Vusi, Mwachabaza, maana wako nikiwaamsha hapa maladies ni wengi sana.
Au niwaamshe? Hamtaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasimama kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mchungaji wangu hayuko karibu nasi, yuko ameenda Uganda. Yaani tuseme hii yetu Archdeaconry tumegusa wengine na wengine na wengine wameenda Uganda kwa ajili ya invitation pale na Uganda. Wajua kanisa tunatembeleana. Hata tunaweza kuambia twende Ulaya. Basi tukiambiwa twende Ulaya kwa kanisa tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na pale tukiwa tunahubiri, hatuhubirii Waanglikana peke yake, tunahubiria wote.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima ya wachungaji, Mama Sakina na watoto, dada Karo, familia ambayo imeachwa na mpendwa wao, jamaa na marafiki, na wasalimu nyote kwa jina la Bwana. Mungu yu mwema na kila wakati. Naitwa Sospita Mcharo. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja hapa na familia ya Saint Barnabas, waamuke tu kidogo. Tumetoka kanisa la Saint Barnabas Voi pale Sofia, na tumekuja hapa kwa ajili ya dada yetu Karo pamoja na kijana wetu anaitwa Calvin, ni washirika wa Saint Barnabas. Hatujakuja, mchungaji wetu hakupata nafasi ya kufika hapa kwa ajili ya kazi za ofisini, lakini ametutuma na rambirambi. Familia, pokeeni rambirambi za mchungaji wetu, viongozi wa kanisa la Saint Barnabas pamoja na Wakristo wote. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Amani ya Mwenyezi Mungu idumu mioyoni mwetu, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yenu siku zote za maisha yenu. Asante.
Pigeni makofi kabisa, amewabariki.
Aliyelala naweza kuita ni brother wangu kwa sababu tulikuwa pa karibu sana wakati tulikuwa tunatafuta kanisa la kiroho. Tukiambia ndugu yangu, tutafute bwana mahali roho anena roho zetu. Alikuwa na baiskeli yake na mimi nilikuwa na baiskeli yangu. Tukatembea kwa jangwa, kwa mapori, nyikani. Dakika la mwisho tukaenda kufika mahali, akaniambia ndugu, hapa tumefika, nasikia moyo wangu kuna utulivu. Na nashukuru maana mchungaji wa kuhusika na kanisa hilo, naona yuko hapa karibu, atanena zaidi ya hayo. So nikimwona hivi nakosa kusema, manake nilipopata habari yake mwenye kuniambia nikamwambia sikuamini. Kwake na kwangu si mbali, lakini ilichukua siku 3 kwenda kwake, kwa sababu sikuwa na ushahidi kamili wa kusema kwamba ameaga. Nilikuwa na shida kusema hivyo. Lakini baada ya siku 4 ikabidi nikatembelea hapo. Uchungu mwingi, na nilienda kuchelewa jioni kama vile Nikodemo alienda usiku. Maana ni habari ambayo sina leo ukweli, lakini nikapata ni kweli. Kwa hivyo kwa sisi tunasema ni pole, maana yake ndugu yangu na ndugu yetu kwa sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. So sina mengi ya kusema mchungaji, lakini nitakachosema kwa wapendwa ni kwamba watakuwa wawili, mmoja ataondoka, mmoja atafanya nini? Wewe uliachwa, mkutano huu ni wako. Mpendwa amepiga vita, amemaliza. Lakini wewe ambaye una masikio kusikiliza mambo ya nje, haya masikio ukiondoka hapa kama hujampata Kristo, ulale pasipo Kristo. Biblia inasema Yesu Kristo limbuko la wanao lala. Haleluya. Usilale na kile ambacho cha kushikilia dunia. Do away with whatever has no business with God. You will inherit the kingdom of God. Hapo tu mnacho tunapofika tumkumbatie Kristo awe mwokozi wa maisha. Haya yakipita, nikimalizia mpendo, ni kwamba Biblia inasema hema hii, mnaona vile nimevaa suti na tai, hii itabomolewa bwana, ardhini itaingia. Lakini tumaini moja, tunalo jengo la kuishi milele wapi? Lakini kujiandikisha sahihi kama unataka permit. Title deed iko hapa, iko na mpendo hapa, ataizungumzia sahihi. Usijenge masipo si pako. Chukua title deed ujue kuna wapi uwanja wa kujenga. Lakini kuna mwenye kukujengea nani? Ni Yesu Kristo aliko huko. Contractor mkuu anaendelea huko. Permit akienda kufika huko akiiona anakwambia nyumba yako ni ile mpendo karibu. Haleluya.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Basi siku moja nikapelekwa Wesu, nilikuwa mgonjwa. Nilipofika pale Wesu nikalazwa hapa. Alafu pande nyingine palikuwa na jamaa mwingine alikuwa na mikoa kitu kingine kwa pua. Nikamuuliza, mama, ni kitu gani hiki? Akaniambia anaingizwa pumzi. Nikamuuliza pumzi inatoka wapi lakini mami? Akaniambia wewe sijui inatolewa uzunguni. Basi nikatamani niwe kwa pumzi ya mzungu.
Ambia pumzi inatolewa wapi? Na siku zinatolewa uzunguni zamani. Bwana asifiwe sana. Si kama leo sasa Papa Voi. Wapi? Amerika, alafu zinakuja na mtungi. Alafu naekewa ya mzungu. Bwana asifiwe sana. Basi nikatamani kabisa. Lakini baada ya siku mbili yule mtu akakufa. Nikamwambia mami, kuanzia leo wadi sirudi. Na unajua niko mgonjwa. Wadi sirudi. Na acha ukweli kabisa, sijarudi wadi mpaka leo. Simulie. Nilimwambia mama hapa sirudi. Kumbe Mungu anasikia maneno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza siku hiyo mpaka leo hata nishikwe. Nyani nipimwe, nibebwe na kuna siku nibebwa hapa na hapa hapa dembwa. Nikabebwa na gari, nikapelekwa na bebwa na mikono. Lakini daktari akakosa ugonjwa, akasema hatuwezi kumlaza maana hana ugonjwa. Na nikaregeshwa na gari. Bwana asifiwe sana. Maana nilisema hapa mimi siwezi kulala. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio nakumbuka hiyo maneno. Hivi leo mami umeachwa, unaweza kusema neno na ukashangaza watu. Kaishi maisha mazuri mpaka ukashangaza watu. Watu wakasema kama uende kama mfadhili mwingine amekuja mzungu anafadhili ama nani? Maana yake unajenga manyumba, unaishi maisha mazuri, watoto wanasoma, watoto wanapita mitihani, watoto wanaoa, mambo mazuri mazuri yanakuwa mpango kwako. Lakini inakutegemea leo utajiambia nini mwanangu? Bwana asifiwe sana. Hebu waimbaji simameni kidogo. Sasa tunataka tuingie heaven. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tuingie mbinguni. Leo Mungu ametubarikia. Tuko na Joshua hapa. Tuko na pastor anaitwa Joshua. Pastor wa kwanza alikuwa na mtu anaitwa nani? Musa. Pia na kwako Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Ni dakika imefika na nukta imefika. Ya kwamba Mungu tunakusihi kwa unyenyekevu. Hata kama kosa yetu ni mengi mbele zako Bwana, naomba ukatusamehe katika jina la Yesu. Na ukane nasi na ukatuponya na ukatubariki. Mtumwa wako Baba umemchagua leo kusimama mbele zetu, e Mtakatifu. Mtumie sawasawa na mapenzi yako e Bwana. Baba, naomba neema yako Jehova. Naomba breakthrough Jehova. Naomba Baba neno lako likapate nafasi ndani yetu. Likapate nafasi kwa mioyo na kwa akili Baba, na hata kwa maono tuko nayo. E Mungu, nena na kila mmoja sasa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Bwana Mkombozi. Sema amen. Piga makofi na kukaribisha mtumishi wa Bwana aendelee kuanzia hapo. Welcome my dear.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tutulie kwa viti vyetu. Asante sana na Masakina, familia yote, ndugu zake, dada zake, familia kubwa kabisa ya mwenda zake, familia kubwa ya Kwetu Sacco na idara yote ya walimu, makanisa mbalimbali walioko hapa, wachungaji mbalimbali wako hapa, waombolezaji wote kutoka karibu na kutoka mbali. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo naomba nisichukue muda mrefu wa kuhubiri hapa. Majina yangu ni Reverend Joshua Kyalo. Ni mchungaji wa kanisa la Embassy of Living Word liko Voi pale Sofia. Nimeoa mke mmoja wa kike na Bwana akatubariki na watoto watatu, wasichana wawili na mvulana mmoja. Mvulana ndiye ako pale kwa keyboard, second born wangu anapiga keyboard hapo. First born amekosa kabisa kufika kwa sababu ako nje mahali kwa masomo na imekamatika, ruhusa hakupata kabisa, lakini twapenda hii familia ambayo imeachwa, maana tuko nao kanisani. Kila mtu ana feel kukosa kufika, anahisi amekosea kabisa. Mke wangu ako hapa kwa hema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsemi?
Bwana Yesu asifiwe. Hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu za kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Nifa Isendi Chalo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu amekuwa mwema, ametulinda. Sisi sote ambao tumeketi hapa, njia yetu ni moja ya kuondoka duniani. So tukiwa hapa sote ni watarajiwa. Wale marehemu watarajiwa. Kwa sababu pengine leo upo, kesho haupo. Pengine kuna mtu leo tuko naye, lakini kesho huenda asiione. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuishi na kufa ni kazi ya Mungu. So ukipewa nafasi kama hii ya kuishi, mtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyelala hapa ni mtoto wangu wa kiume. And ninaweza kusema kwamba tunahitaji maombi yenu kama kanisa, tumepigika sana. Huyu ni mtoto wetu wa pili kufa katika nyumba yetu ya kiroho, na akiwa ni mtoto wetu wa kiume. Tulifiliwa na mtoto mwingine wa kiume tukampeleka sehemu za Migori. So we need your prayers so much. Pray with us. Bwana Yesu asifiwe sana. So alipokuwa amelala, mchungaji alinipigia simu siku ya Jumapili, kulikuwa kunanyesha sana. Akaniambia, mama, njoo usimame na mwenzako. Nikamwambia, baba, siwezi kwa sababu nilikuwa nimetoka nimenyeshewa sana. So akanitumia ujumbe, akaniambia kwamba mzee, tumeambiwa na daktari ya kwamba everything has collapsed. Nilikuwa na watoto wangu kwa nyumba. Niliposikia huo ujumbe nilisikitika, lakini nikajipatia moyo. Nikaambia watoto tuimbe. Tukaimbe ya Bwana Mungu, mapenzi yako yakatimie katika hii safari ya mzee Kimari. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikaomba ombi, nikasikia watoto wangu wamenyamaza kwa sababu niliomba ombi ambalo sijawahi omba tangu nizaliwe. Lakini niliomba ombi ambalo lilikuwa gumu. Lakini nikamwambia Mungu ya kwamba kama ni leo ni siku ile ya huyu mzee anatoka duniani, mpatie akalale salama. Na kama kuna chochote alifanya ambacho pengine si kizuri kwako, ninasimama katika nafasi nikitubu kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati Musa alipokuwa amekufa, shetani alikuja kuchukua ule mwili. Lakini malaika akashuka akamwambia, toka hapa na Mungu akuonye. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikamwambia Mungu, natuma malaika wako wakashuke wakachukue nafsi ya mtu wa Mungu na akalale katika amani, asiweze kutatizika katika hii safari. Tuliposema amen, nikapata ujumbe kwa simu, mzee ametuacha. Nikamwambia Mungu, mapenzi yako yakatimie. Wacheni kuficha hizi vitu zenye mnafichanga kwa simu. Peeni wake zenu password. Peeni waume zenu password. Mimi nakuanga mshauri.